Unananilii nini sasa? Eh? Je, unaumwa mume wangu? Eh? Unananilii nini? Kuhusu kazi? Kama ni kuhusu kazi, mimi najua rafiki yako alikwambia pikipiki atakutafutia. Eh? Na haya ni mambo ya kuvumiliana tu ndani kama tunavumiliana mimi na wewe. Sasa unananilii nini? Una shida gani Je? Eti mume wangu. Nauliza tena, unaumwa?
Mimi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Hebu rudia tena. Unasema
Mimi nina ukimwi.
nini? Yaani una ukimwi? Je. Yaani unamaanisha nini? Yaani kama sikuelewi Je. Eh? Mungu wangu. Je. Kwa hiyo unamaanisha na mimi ni mwathirika Je? Kwanza sikiliza nikwambie. Naomba niachie masiara. Sitaki masiara na wewe. Ina maana Je, ulikuwa unanisaliti, si ndio? Hmm? Je, nakuuliza wewe. Ina maana ulikuwa unanisaliti Je? Kwa hiyo unamaanisha kwamba na mimi ni mwathirika, si ndio?
Baada ya kugundua kwamba nimetembea na mtu ambaye ni mwathirika alafu pasipo kutumia kinga, na ndio maana mimi ilikuwa sababu ya kukunyima unyumba takriban mwezi na kitu sasa, unaenda mwezi wa pili. Na hiyo ndio sababu ambayo ilikuwa inafanya mimi nikunyime wewe unyumba, kwa sababu nilihofia kukuambukiza, kwa maana nilikuwa bado sijaenda hospitali kuangalia afya yangu. Lakini hatimaye nimeenda hospitali na nimekutwa mimi ni mwathirika, mke wangu.
Mungu wangu Je, mtu tena. Kwa hiyo ulinisaliti mimi Je? Je, pamoja na kwamba nakusubiri Je unipe haki yangu ya ndoa, lakini umeamua kunisaliti na mwanamke mwingine. Je, kwani hukunionea huruma mume wangu? Kwa nini nashinda kulia kila siku kwako wewe? Mume wangu, naomba uniambie, kwa nini umenisaliti Je? Sawa Je, sikuwa nakuridhisha, si ndio? Sina thamani ya wanawake kama na mwanamke mwingine Je. Hmm? Nataka kujua mwanamke uliotembea naye ana hadhi gani Je? Ni mwanamke mzuri, si ndio? Hmm? Nashukuru. Je, wewe ni mtu wa ajabu Je, ni mtu wa ajabu. Sawa Je.
Mke wangu
Je, nashukuru.
Melina, ni bahati mbaya tu ilitokea mke wangu. Bahati mbaya.
Bahati mbaya Je, ungenionea hata huruma kidogo Je. Je, nakufulia. Je, tazama nguo zako zilivyo. Nitazame ndani ninavyoishi. Hakuna kitu chochote, lakini navumilia niishi na wewe mume wangu Je. Leo hii Je, umenisaliti. Hmm? Naona umetafuta umekipata.
Ulichokuwa unakitaka Jay umekipata. Sawa Jay. Sawa Jay, sawa, sawa Jay. Nashukuru Jay. Jay umeniweza. Jay ni mwanaume ambaye nilikuwa nakupenda Jay. Hakuna mwanaume ambaye nilikuwa napenda kama wewe. Nitaweka wapi tu wangu? Unajua fika nakupenda kuliko mtu yoyote. Jay. Jay. Jay mume wangu Jay.
Ah, oh. Penzi la kweli halina mfano, upendo wa kweli haujifichi. Ukipenda mtaweka maagano, kuachana kwenu no. Penzi la kweli halina mfano, upendo wa kweli haujifichi. Mkipendana mtaweka maagano, kuachana kwenu no. True love, true love. Penzi la kweli, penzi la kweli. True love, true love.
Mke wangu, unaenda wapi mke wangu?
Penzi la kweli.
Eh?
Nakuomba Melina, naomba tupambane wote katika hili mke wangu. Najua nimekukosea sana na nahitaji adhabu kubwa sana. Nahitaji kupewa adhabu kubwa sana mke wangu, nakuomba.
Sitaki niache. Jay, wewe ni mwanaume ambaye nakupenda. Ni mwanaume ambaye nilikupenda Jay, na nitaendelea kukupenda. Lakini siwezi. Siwezi.
Penzi la kweli halina mfano, upendo wa kweli haujifichi.
Jay, umesubutu kunisaliti mimi Jay. Ona sasa.
Ukipenda mtaweka maagano, kuachana kwenu no.
Kwa nini? Ina maana nilikuwa sikutoshelezi Jay?
Penzi la kweli halina mfano, upendo wa kweli haujifichi.
Ina maana ulikuwa huridhiki na mapenzi yangu Jay?
Ukipendana mtaweka maagano, kuachana kwenu no.
Sawa Jay. Asante. Nakupenda sana Jay.
Penzi la kweli.
Baby, nisikilize mke wangu.
Kweli. Kweli nini?
Nisikilize baby please. Nakuomba mke wangu.
Niache. Usinishike Jay. Umepoteza uaminifu wako kwangu. Kweli Jay.
Ah, oh. Penzi la kweli halina mfano, upendo wa kweli haujifichi. Ukipenda mtaweka maagano, kuachana kwenu no. Penzi la kweli halina mfano, upendo wa kweli haujifichi. Mkipendana mtaweka maagano, kuachana kwenu no. True love, true love. Penzi la kweli, penzi la kweli. True love, true love.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Huyu jamaa mbona hapokei simu? Halafu nampigia tena hapatikani. Asije akawa amejizuru. Hebu ngoja niende kwake.
Una matatizo gani? Hebu naomba uniambie, shida ni nini? Mbona unalia? Jana tu nimetoka nyumbani kwako umeniambia mna furaha, eh? Mmeamaliza. Leo unalia tena umebeba mabegi, kulikoni?
Rachel, je, Rachel.
Amefanyaje tena? Kakunyima tena na jana?
Rachel, je, ni bora hata angeninyima tena unyumba. Ni bora hata tungegombana, ila sio hivyo. Haya ni makubwa.
Sasa si ndio uniambie? Hebu nyamaza usilie. Hebu niambie kwanza, mimi sijazoea kukuona ukiwa na hali kama hiyo. Niambie tatizo ni nini? Kafanya kitu gani? Hebu niambie kwanza, usilie basi. Niambie kafanyaje?
Rachel, Jay alikuja leo nyumbani kwa huzuni sana, kwa unyonge. Nikamuuliza kuna shida gani? Akasita kuniambia. Sikuchoka kumuuliza. Rachel, Jay ni mwathirika.
Eh? Anamaanisha anachokiongea? Je, mwathirika? Ina maana na wewe pia ni mwathirika? Inakuwaje hapo? Unataka kuniambia kwamba alikuwa anakataa kufanya tendo la ndoa na wewe ni kwa sababu yeye ni mwathirika?
Ndio hivyo Rachel. Je, na mwanamke mwingine? Je, alikuwa ananichiti? Rachel, hapa ndo nakumbuka maneno yako.
Hapana, usilie. Najua unaumia, najua ni wakati gani unaopitia. Ila kwani umechukua maamuzi ya kuondoka?
Rachel, lakini kumbuka je, amenisaliti.
Si ng'ombe kitu. Je, angekuwa kupendi wewe? Je, angekuwa kupendi wewe angekuua. Angekuambukiza. Lakini je, anakupenda. Tena anakupenda sana. Tulikuwa tunamlaumu hakupi tendo la ndoa, kumbe alikuwa na sababu zake. Sio mtu mbaya kwako. Unapaswa umsamehe. Hakuna binadamu alokamilika. Kila binadamu ana mapungufu yake. Msamehe, je, rudi nyumbani mkaishi pamoja.
Rachel, katika hili nawezaje?
Jikaze, najua unampenda Jay, naye anakupenda. Sawa, fanya hivyo, rudi nyumbani kwako, usimkimbie Jay kwa hali aliyokuwa nayo. Sawa, umenielewa? Sipendi kuona unapata maumivu kama hayo, hata mimi mwenyewe nakuwa naumia. Tambua ni rafiki yangu, yananiuma pia unayoyapitia. Sawa, nakupenda sana rafiki yangu.
Ah, oh. Penzi la kweli halina mfano, upendo wa kweli haujifichi. Ukipenda mtaweka maagano, kuachana kwenu no. Penzi la kweli halina mfano, upendo wa kweli haujifichi. Mkipendana mtaweka maagano, kuachana kwenu no. True love, true love. Penzi la kweli, penzi la kweli. True love, true love. Penzi la kweli, penzi la kweli.
Yey. Yey. Vipi? Mwanangu vipi? Ye. Vipi ndugu yangu? Mbona unalia ndugu yangu? Alafu nakunywa mapombe. Nakupigia simu toka asubuhi. Piga simu sana. Simu upokei. Yaani mpaka nimeingiwa na hofu. Mimi mwenzako umekaa hapo unalewa tu. Unalialia mtoto wa kiume. Shida nini? Mara inapatikana, mara ikipatikana ipo haipokelewi. Yaani mpaka umenipa shida, pressure. Nikajua labda umejizuru.
Sasa ninavyokuambia hivi unavyoniona, Melina ameondoka. Yaani Melina kashaondoka kwao. Sasa mke wangu kaondoka, sasa mimi na sababu gani ya kuishi mwanangu? Mimi naishije bila Melina mwanangu? Angalia nyumbani mwanangu, mimi nakaaje peke yangu? Mke wangu kaondoka. Mimi nikwambia mke wangu ataondoka.
Kwa hiyo ndo kusema baada ya kumwambia ukweli ameamua kuondoka.
Ameondoka. Mzuia zuia amekataa. Oh. Sasa mimi kuna haja gani ya kukaa bila kulewa mwanangu? Sio ninywe pombe tu, wife wangu hayupo. Sijui kaenda wapi, sijui kaenda kwao, sijui kaenda wapi. Nampigia tu simu zangu hapokei. Simu zangu mimi Melina hashiki. Alafu kumbuka Melina ni wife material. She is my wife. Mke wangu mimi anaacha kushika simu zangu. Mimi Melina naacha kushika simu zangu star.
Ye. Ye. Sawa. Nafahamu ndugu yangu. Unapitia kwenye nyakati ngumu sana. Nyakati nzito. Nyakati za maumivu na majonzi. Pia na majuto. Lakini kunywa hizi pombe sio suluhisho. Hizo pombe unazokunywa ndo mwanzo wa matatizo mengine. Kwa sababu ipombe itaisha kichwani, mawazo yatakuwa pale pale. Utaamua tena kunywa pombe. Pombe tena ikiisha, mawazo yatakuwa pale pale. Utakuja sasa chochote zaidi na zaidi. Ukipita mitaani huko utaitwa cha pombe, mlevi, mbwa. Utajidhalilisha, huna heshima zako hapa mtaani. Si unanielewa? Au wanakuwa kama yule Mkama, mlevi mbwa, mtaa mzima unamjua, barabarani watu wanamtania, wanamcheka, anajarishia, anatapika ovyo, matusi, anajikojolea. Na wewe ndugu yangu unataka kupitia huko? Wewe ni mwanaume. Mwanaume sifa yake ni shujaa, pia ni jasiri. Shida nini ndugu yangu?
Unajua wewe mwanangu, mimi najua unanipenda afu unanikubali. Mimi si mchizi wako. Mimi si mwanao.
Ndio.
Mimi si mwanao. Si unanikubali. Lakini mwanangu, vaa viatu vyangu. Vaa viatu vyangu mwanangu star. Mimi nilikuwa nampenda mke wangu. Vaa viatu vyangu.
Sikia Jay, sikia Jay. Maumivu unayopata wewe ndio maumivu ninayopata mimi.
Unajua nini star? Unajua Waswahili wanakuambia kwamba siku zote mtu alotendewa jambo ndo anajua anaumiaje. Wewe unaongea kwa sababu jambo aliyakuta wewe. Ndio maana unaongea, unaongea ongea. Lakini laiti kama hili jambo likikukuta wewe mwanangu, mimi usingeongea hivyo bwana.
Usiseme hivyo. Wewe sio rafiki tu, wewe ni ndugu yangu. Toka niko mdogo mpaka nafika sasa hivi tuko pamoja. Kwa maumivu yako na maumivu yangu mimi. Unavyoteseka ninavyoteseka mimi.
Alafu nasema sisikii maumivu yoyote. Unapoteseka wewe ndivyo ninapoteseka mimi. Ndugu yangu, naomba ukae ukijua kwenye ulimwengu kila jambo linakotokea basi ujue ni mpango wa Mungu, liwe kubwa liwe dogo. Na sifa kubwa ya mwanaume ni kupambana kila hali, changamoto kubwa, changamoto ndogo. Sifa kubwa ya mwanaume ni ushindi. Je, weje, ni maana hatari huyo. Vyote vigumu hivi unavyosikia hivi.
Hebu acha kulia ndugu yangu. Yameshatokea, nimekuwekea chakula ndani ule, uli. Wewe muda wote kuwaza, muda wote kulia. Kwa nini sasa?
Recho, naumia sana rafiki yangu.
Najua hayo lazima yakuume. Lakini muangalie na yeye. Lakini sio ulie kiasi hicho, sio umie kiasi hicho, sio uwaze kiasi hicho. Mwaze na yeye basi. Mfikirie na yeye kule ulipomwacha. Au unataka usikie amekufa? Sasa kwa nini unakuwa hivyo? Twende ukale chakula, acha mawazo, sawa? Twende ukale upumzike. Jaribu kumsamehe Jay. Hivi mtoto akiunyia mkono wako utaukata utupe? Sasa kwa nini hutaki kumsamehe? Kwa nini hutaki kuyamaliza? Kwa nini hutaki kuyasahau? Japo yanauma lakini haina jinsi. Je, angekuwa akupenda angekuua?
Recho, nawezaje? Nawezaje wakati unajua kabisa nimewasirika je?
Ah, unataka afe. Unajua naye apitia huko ulipomwacha huko nyuma?
Hapana.
Hujui. Si unampenda? Si unampenda Jay vizuri?
Ndio.
Twende ukale, upumzike. Yameshatokea. Sawa. Ukale, baadaye uoge, ubadilishe hata nguo, twende nyumbani. Sasa tukamwangalie Jay na hali yake. Sawa.
Sawa.
Ndugu yangu, nilikuwa nina haraka zangu nyingi sana, lakini kwa ile hali niliokukuta nayo imenifanya nishindwe kwenda nyumbani. Nimewakila mambo yangu kwa sababu yako wewe. Ndugu yangu, nafahamu unapitia wakati gani kipindi hiki, maumivu, majuto na kila aina karaha kwenye moyo wako unaishi nazo, lakini kwa hali nikutana nayo leo imenisikitisha sana. Wewe ni ndugu yangu, sio rafiki tena. Toka tupo wadogo mpaka sasa hivi tumefanya vingi sana mimi na wewe, la kwako la kwangu, la kwangu la kwako. Kwa hiyo maumivu unayopitia wewe, mateso unayopitia wewe, nami napitia hivyo hivyo. Sijui unanielewa au nataka sinaongeaje ili uelewe jinsi gani ninavyojisikia maumivu kwa sababu yako.
Ndugu yangu, naomba elewa, kunywa pombe sio mwisho wa matatizo, bali unazidisha matatizo. Labda kama umeshinda mambo mengine yote hayo, basi naomba kumbuka maelekezo ya daktari. Daktari alikwambia epuka sana misongo ya mawazo, epuka sana kunywa mapombe, kwa sababu itakuwa mwanzo wa matatizo mengine. Ubaya kutokujua na nini mwilini mwako, uzuri ukishajua nini unacho ndani yako, unafahamu kabisa una kitu gani mwilini mwako, alafu tena unaanza kunywa mipombe, tena pombe kali, alikuwa kila siku inatangazwa kwa hizi pombe sio nzuri. Kunywa pombe kupita kiasi ni hatari kwa afya yako. Tuachane na huko. Kuhusu mkeo, mkeo anakupenda sana sana, ile ni hasira, tuna uchungu. Hata wewe mwenyewe ingekuwa, hata wewe ingekutokea, lazima ingekuuma zaidi, ungempiga na kumtimua. Lakini siku zinavyozidi kwenda, ungetambua uwepo wake na ungetambua ukweli ni muhimu sana katika maisha. Sio kama kaondoka kupendi, la, ameondoka sababu ya hasira tu, ila siku zinavyozidi kwenda atarudi.
Star, hivi Melina anawezaje kurudi kuja kuishi na mwanaume aliyoathirika? Unadhani inawezekana?
Je, ina maana hata wiki haijapita umeshasahau? Daktari tuambia unaweza kuwa na virusi vya ukimwi na bado kaendelea kuwa na mwenza wako, au mwenza wako anaweza kuwa na ukimwi lakini bado kwa uko naye, kwa sababu kuna njia tofauti tofauti ya kuwa na mtu asiyekuwa na ukimwi. Kuna kinga za kutumia. Alafu jambo lingine, japo wote mna ukimwi, au mfano yeye na wewe una ukimwi, yeye ana ukimwi, daktari aliposema mnahitaji kupata mtoto, kuna njia ya kupandikiza mtoto. Umesahau nayo
Star, kwanza niseme mimi nakushukuru sana kwa sababu Star umekuwa kwangu ni zaidi ya rafiki. Wewe sasa hivi ni ndugu yangu Star. Na muda mwingi umekuwa ukinishauri vitu vya muhimu, na hata siku moja hujawahi kuniacha. Hujawahi kuniacha kwenye shida, hujawahi kuniacha kwenye raha. Niseme asante sana mwanangu. Mungu akubariki sana na Mungu akuzidishie popote pale ambapo utakwama. Mungu akufanyie wepesi.
tena. Sikia ndugu yangu, hiyo yani huko ulipofikia sasa hivi ni kubaya sana. Tena kumbuka, katika dunia hii wazazi wako kitambo wameshafariki, umebaki na mjomba tu. Je, unahitaji mjomba wako akuzike na wewe kama walivyozika wazazi wako? We mtoto wa kiume, mtoto wa kiume, kila siku nakwambia mtoto wa kiume ni shujaa pia jasiri. Naongea mara ngapi kauli hii? Ya tusongee sana, maana nimeongea mno. Nasikia ndugu yangu, kutokana na hali ambayo uko nayo sasa hivi, alafu hauna kazi, kwa sababu inapita mwezi mzima kazi hauna. Sasa kuna mzee fulani hivi, tuna sio mzee, yani ni kijana tu, sema sababu mtu akishakuwa na hela tena anaitwa mzee. Ni kijana tu, kijana mmoja ambaye tuko naye zamani zamani hapa, tulifanya naye kazi nyingi, tulifanya naye kazi nyingi sana, ila mwenzangu au mwenzetu Mungu kambariki, katoboa, kapata pesa za kutosha, amiliki bodaboda nyingi sana, ila kwa sasa hivi pale kwake baki bodaboda moja tu, na bado anatafuta mtu, si umeelewa? Kwa hiyo hapa nimeona Nikufanyie mpango ndugu yangu uipate wewe ile boda boda. Hiyo itakuwa ni mkataba ndani mwaka mmoja na miezi miwili, chombo inakuwa ni yako. Tumeelewana? Kwa hiyo hapa nataka nikitoka hapa nipite katika harakati zangu, afu mimi mida fulani nitapitia kwake.
Ya, pia mi nadhani nikipata pikipiki itakuwa ni jambo jema sana kwa sababu nitajiweka busy na kazi, kwa hiyo hata haya masuala ya kunywa kunywa pombe haya nadhani yatapungua.
Mwanangu, ndio maana nasema wewe mwanangu una akili nyingi sana. Jambo hilo kubwa, yani jambo lilosema jambo muhimu sana kwa sababu ninachokifahamu mimi uko na matatizo, alafu uko busy na kazi kazi hizi, matatizo yote unayasahau. Muongea point sana. Ah bwana, ngoja nikuache.
Sawa.
Niwe katika harakati zangu hapo. Kwa mwingine tutachonga baadaye baadaye. Poa ndugu yangu.
Haina shida, haina shida.
Poa bwana. Kuwa na amani, tulia.
Sawa. Sawa.
Rafiki yangu Rachel, mimi naona nikuage tu nirudi nyumbani kwangu.
Abe.
Mimi naona Jay hakuwa mbaya kwangu wala hakuwa na nia mbaya kwangu, kwa sababu Jay angekuwa na nia mbaya na mimi angeniua.
Ni kweli kabisa unachokiongea.
Maana mimi ndiye ambaye nilikuwa nalazimisha sana tendo la ndoa, lakini alikuwa akikataa kila siku. Kwa hiyo naona ni mwanaume ambaye ananipenda sana.
Kweli kabisa.
Mimi naona bora nirudi kwake. Kama akiamua kuniua basi tukafe wote.
Hawezi kufanya hivyo. Alafu kingine, ukirudi nendeni hospitali mkapime. Sawa, mpime wote kwa pamoja, kwa sababu yeye kakwambia tu, ila wewe hujaenda kupima naye. Mkapime wote kwa pamoja, pia mtapewa ushauri na dokta. Cha kufanya unatakiwa kutoka hapa muende hospitali mkapime. Umeelewa? Kwa sababu yule kakwambia tu, ila haujapima. Si unajua kwamba ukiathirika sio kufa. Kuna mbinu nyingi madokta wanafahamu, watawaelekeza jinsi ya kutumia na mkaishi vizuri, we na Jay, na upendo wenu ukaendelea kama kawaida. Sawa? Umenielewa?
Nimekuelewa rafiki yangu.
Basi ndio hivyo rafiki yangu, mimi nitakuwa na wewe bega kwa bega, sitokutupa. Nitakuwa nakuja kukutembelea, ila ukifika itakapokuwa niambie.
Nashukuru sana Rachel kwa kunipa ushauri kama huo. Maana
Melina mke wangu, mimi nadhani hii ndio adhabu ambayo mke wangu mimi nastahili, kwa sababu nimekusaliti Melina mke wangu. Melina, nimekusaliti mke wangu. Melina, nimekusaliti mke wangu. Mimi nadhani hii ndio adhabu ambayo yanistahili mimi kwa kitu ambacho nimekufanyia mimi. Ah.
Melina, popote ulipo nisamehe. Nisamehe sana mke wangu, kwa sababu haikuwa makusudi yangu uende mbali na mimi. Kwa sababu Melina, mimi najua unafahamu mimi nilikuwa nakupenda mke wangu. Mimi najua Melina ulikuwa unajua mimi nakupenda sana mke wangu, lakini ndio hivyo imeingilia tu shetani tu kasababisha mimi mke wangu nimekupoteza.
Penzi la kweli halina mfano, upendo wa kweli haujifichi, ukipenda mtaweka maagano, kuachana kwenu
Lakini naona kwamba hii ndo adhabu ambayo mimi itanifaa kwenye maisha yangu, kitu ambacho nimemfanyia mke wangu.
penzi la kweli, upendo wa kweli haujifichi, ukipendana mtaweka maagano, kuachana
Nimemfanyia mke wangu. Mke wangu nimemuumiza bana, naamua kuondoka.
Toka juzi na kupiga piga simu hizi kuhusu ile swala la jombo. Kuna mshikaji wangu mmoja hivi anataka chombo. Na jamani, niseme kisema jamaa, sio jamaa tu, jamani rafiki yangu, ni ndugu yangu wa kitambo sana. Yaani yeye ana longolongo kama kina nani hawa, kina Deo hawa. Ah, mdote mabuibui, ma speed ya ajabu ajabu, kila siku mara teli mipinda mara hivi, yule ana hilo.
Mimi swala lako naliwaza sana na nalifikiria, na unajua katika maisha lazima uwe na roho ya kukumbuka sehemu ambapo umetoka, lakini leo hii watu ni wengi, unakuta watu ni wengi wanapata mafanikio, lakini mwisho wa siku hawakumbuki sehemu walipotoka. Sijui unanielewa.
Nakuelewa sana bosi wangu.
Nikisema hivi maana yangu ni kwamba mimi nasaidia vijana, sijui unanielewa. Nasaidia vijana kwa sehemu ambapo mimi nimepapata, sijui unanielewa, kwa sababu nakumbuka nilipotoka. Wewe baki wewe unakumbuka kwamba mimi mwenyewe nilikuwa mtu kama nyinyi. Tulikuwa tunakaa wote kijiweni kabla sijapata pikipiki. Naanza na pikipiki mimi ya nini? Dewaka. Lakini ndio hivyo tu, nimepata limama la kizungu, nimepeleka mgodini huko. Kwa sasa hivi namiliki vitu. Huyo kijana yako, cha kwanza unajua hamna kitu kizuri katika maisha kama kuwa na uaminifu. Yaani lazima nijue kwamba ni mwaminifu na katika kitongoji hichi cha mtaani kwetu ana sifa za design gani.
Najua jamani, rafiki yangu katika swala la imani mimi namwamini 100%. Umeelewa? Kwa hiyo bosi wangu sio na shaka lolote. Fanya mazingira umpe chombo kijana yule, naye mambo yaendelee, anayeongoza familia yake ende safi.
Mimi sina shaka kwa sababu wewe ni ndugu yangu wa muda mrefu, unanifahamu tangu tukiwa bodaboda wote.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sina shaka na hilo ndugu yangu. Wewe tu cha kufanya, mimi mpango nipate kuonana naye kama itawezekana, au ikishindikana hata kuonana naye basi nijue hata details zake kidogo ambazo zitafanya mimi nizidi kumwamini. Lakini pikipiki ipo tu. Kwa hiyo pikipiki ondoeni shaka, yaani ondoeni shaka, pikipiki amepata.
Sawa. We tajiri bwana, ukifa uozi, na hata kama ukioza haunuki. Unajua wasanii wana vinyimbo nyimbo vyao vya chokozi chokozi, lakini ndio hivyo. Sasa bosi, tusongee sana, maana kuna sehemu kanoi mara moja hapo, maana kuna pisi fulani alinipiga pigia simu toka muda fulani hivi, nataka akutane nayo.
Sawa sawa.
Sasa sisi bwana mambo yetu ya hivi.
Unacheka tu.
Ah, bwana bosi. Poa poa bwana bosi.
Hebu fanya kitu kimoja hapa, nimeishiwa hapo. Bili yangu shilingi ngapi huko? Hebu letee vitu vyangu hapa. Letee mbili, tatu, leta tatu. Bia tatu. Sasa sikia, ukifika pale unipigie simu nikwambie uongee naye yule dada. Yeye anajua kuhusu bili yangu. Alafu ile bili ya bodaboda upitie na kitimoto. Iwe hivi. Kachumbari nyingi, kachumbari nyingi. Unajua? Hapo.
Acha tu nife mke wangu, sina namna, acha tu mimi nife, kwa sababu mke wangu nimemuumiza bana, akaamua kuondoka. Anataka mwenyewe, ningeamua nitulie na mke wangu, mimi ningetulia naye.
Ah, oh. Penzi la kweli halina mfano, upendo wa kweli haujifichi. Ukipenda mtaweka maagano, kuachana kwenu no.
Je, acha. Je, unataka kujua utaniacha na nani? Je, nimerudi. Nimegundua kwamba ni mwanaume mwenye penzi la kweli. Nimegundua kwamba ni mwanaume ananipenda. Nimerudi tuishi pamoja mume wangu. Nimerudi.
Melina, mimi naona hii ndio adhabu ambayo mke wangu inastahili. Melina, mimi nimekukosea sana. Melina, mimi nimekukosea sana. Sitakiwi hata kusamehewa mke wangu.
Hapana Jay. Najua kwamba umenikosea mume wangu, lakini sio kutaka kujua. Nimegundua ni mwanaume mwenye mapenzi ya kweli, na nimerudi tuishi pamoja mume wangu, nakupenda. Jay, nimerudi, nataka tuishi pamoja. Sitojali kama wewe ni mwathirika Jay.
Melina, unawezaje kurudi kuja kuishi na mimi wakati unafahamu nimeathirika baby?
Jay, nimeweza kwa kuwa nakupenda, nimeweza kwa kuwa nakuhitaji. Nimerudi, niko tayari twende hospitali tukajua jinsi ya kuishi na wewe. Nimegundua kwamba wewe ni mwanaume mwenye mapenzi ya kweli kwangu. Nimegundua kwamba siwezi kupata mwanaume kama wewe.
Kwani kama ungetaka kuniua je, ungeshaniua. Je, nakupenda.
Nakupenda pia mke wangu.
Basi je, basi. Je, niko tayari. Niko tayari kuishi na wewe kwa vyovyote vile. Je, ninachokusihi, twende tukapime, twende tukafuate ushauri. Nitaishi na wewe ana kwa ana, sitokuacha. Wewe ni mwanaume wa kweli, wewe ndiye mwenye mapenzi ya kweli. Je,
Bwana Joshua, karibu tena na Bi Merina. Nimefurahi sana kukuona tena Bwana Joshua, na umefanya vyema kabisa kumleta mkeo Bi Merina. Bi Merina, karibu sana. Na kama ambavyo tulikuwa tushapima, tumekushaelezana huko kwamba wewe uko sawa kabisa, isipokuwa tu mumeo ndo alipata changamoto ya kuwa na maambukizi ambayo tulipima kipindi cha nyuma na tukamuelezea na tukampa tu ushauri, tukaongea sana namna ya kukaa. Sasa kwa kuwa mmekuja nyote, Bwana Joshua anaelewa hali yake, tulikuwa tushaongea pia, tushashauriana sana. Na jambo la msingi ambalo ningependa labda tuongelee leo ni namna hasa ya kuweza kuishi, kwa sababu mmeshakubaliana kwa haya na nyote mmepata elimu kadhaa kulingana na kila mtu na hali yake. Sasa jambo la kwanza ambalo ningependa Bwana Joshua alizingatie na nitalisema mbele yako ni kwamba dawa, hicho ni kitu cha kwanza kabisa. Sasa hivi mambo ni mazuri kabisa, unakuwa na dawa na unatumia dawa kwa maelekezo kwa kliniki zako unakuwa vizuri kabisa. Sasa mwanzoni inakuwa ni changamoto kwa watu wengi, unaweza kasahau akafanyaje na nini au akajisikia vibaya kwa sababu ya dawa, lakini sasa kwa kuwa we upo unakuwa unampa support, unamkumbusha kliniki zake na mambo yote yanakuwa sawa. Lengo la dawa ni kupunguza makali yale ya virusi vya ukimwi, na hiyo inampunguzia uwezekano wa kuweza kuambukiza kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine, sawa na wewe ukiwemo. Kwa hiyo na wewe unakuwa kwenye wigo salama. Bwana Joshua, swala la pili ni kwamba ningependa sana uzingatie lishe. Hizi dawa ni zina nguvu kidogo na zinahitaji kidogo mwili ambao una lishe sawa sawa. Nafikiri tuliongea kuhusu mambo ya lishe na nini na nini, kwa hiyo haya yana shida. Kwa hiyo nimeongea mbele ya mkeo aweze kuona kabisa hii ni kitu ambacho ni cha muhimu sana, akukumbushe na vitu kama hivyo. Mazoezi ni vitu ambavyo hupaswi kuvisahau. Fanya mazoezi hapa na pale ili mwili wako uweze kukaa sawa, si ndio Bwana Joshua? Na swala jingine, jiepushe sana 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 na tunaita multiple sexual partners na kushiriki tendo la ndoa nje ya ndoa, sawa. Lakini hiyo sio kwa Bwana Joshua peke yake, lakini hata kwa Bi Merina. Bi Merina pia na wewe inabidi sasa kama kuna mazingira ya namna hiyo inabidi uhakikishe kwamba ya hayapo tena, sawa, ili muweze kulindana. Na nafikiri tulikuwa tushaongea na Bwana Joshua kwamba kwa hiyo mtakuwa mnatumia njia za kujikinga, sawa, mkiwa mnakutana mnatumia njia salama kabisa za kujikinga. Tushaongea, najua lakini Pia ni kwamba kuna swala la kuhakikisha kwamba yeye anakuwa na akili yenye afya. Siku hizi kuna magonjwa ya akili. Anajihisi ametengwa na jamii, anajihisi haumpendi tena labda kama ulivyokuwa unampenda kabla, au unaweza ukafanya kitu akajihisi amenyanyapaliwa. Hilo ni jambo ambalo ni kubwa sana kuliko hata ugonjwa wenyewe. Kwa hiyo inabidi ahakikishe yuko kwenye akili yake iwe na afya, lakini sio yeye peke yake, lakini hata wewe pia akili yako inabidi iwe kwenye iwe na afya, si ndio? Asifanye kitu ukasema anafanya kwa sababu yeye yuko hivi, itakuweka kwenye mazingira ambayo sio mazuri. Kwa hiyo inabidi muhakikishe mnatengenezeana furaha, maisha yaishie hapa, maisha yanaendelea, na kwa kuwa nishasema ataanza dawa na mambo yote yatakuwa vizuri, hakuna kitakachoharibika. Sawa jamani, Bi Merina na Bwana Joshua, nafikiri kwa yangu ni hayo. Nisijue kama kuna mtu mwenye swali lolote hawajaelewa sehemu yoyote, niko tayari kusikiliza.
Daktari, kwanza mimi niseme nakushukuru sana kwa sababu umenitia nguvu. Yaani umenipa ushauri ambao umenifanya mimi nijione ni mtu mpya. Nikisema kwamba nikuulize maswali mengine nitakuwa ni mchoyo wa fadhila, kwa sababu vitu vingi sana umeshavijibu. Unaona? Kwa mimi itoshe tu kusema kwamba nashukuru sana daktari. Nashukuru sana sana sana. Labda kama mke wangu Melina hapa atakuwa ana cha kusema, lakini kwa mimi nashukuru sana daktari.
Mi niseme tu asante sana daktari kwa ushauri wako. Pia nilikuwa mwoga sana kuishi na mwanaume ambaye ana virusi vya ukimwi, lakini ni mwanaume ambaye nampenda sana, na ndio maana tumechukua maamuzi ya kuja hapa ili kupata ushauri. Daktari, kwa kuwa nampenda sana mume wangu, mimi nilikuwa na ombi moja tu au swali moja kwamba tunawezaje kupata mtoto ambaye hana virusi vya ukimwi?
Sawa kabisa Bi Merina. Hilo ni jambo ambalo linawezekana kabisa, wala lisikupe wasiwasi. Linawezekana kabisa, mnaweza mkapata watoto ukiwa mko kwenye huyu yuko kwenye hali yake na wewe uko hivyo, na mtoto ambaye ana afya kabisa bila maambukizi yoyote. Au watu wamekuwepo, si nyie sio watu wa kwanza. Kuna watu wamekuwepo wamefanya na wamefanikiwa. Kwa hiyo na nyie hivyo hivyo mtapata mtoto kwenye hali yenu. Nitawaandikia rufaa ya sehemu tutawapeleka, kituo ambacho watakuwa wanawapa mafunzo ya namna ya kufanya kipindi hiki chote mkiwa mnatafuta mtoto. Sawa, mtafundishwa vizuri, mtapewa mafunzo na mtapata mtoto. Nina imani hiyo. Sawa. Sawa kabisa.
Sawa daktari, asante sana kwa ushauri wako.
Daktari, tukutakie kazi njema, kwa sababu tukisema tuendelee kuongea hapa ina maana tutakesha, kwa sababu kuna vitu vingi sana mimi natamani kutoka kwako kuvisikia.
Wala msiwe na wasiwasi.
Sasa tukupishe ili uendelee kuhudumia wagonjwa wengine. Asante sana bwana.
Asante sana.
Asante sana.
Karibu. Aise, na nyie pia shughuli njema.
Wakati mwingine tena.
Sisi tupo wakati wowote, tupo kwa ajili yenu.
Haya, asante sana. Mke wangu.
Ah, oh. Penzi la kweli halina mfano, upendo wa kweli haujifichi. Ukipenda mtaweka maagano, kuachana kwenu no. Penzi la kweli halina mfano, upendo wa kweli haujifichi. Mkipendana mtaweka maagano, kuachana kwenu no. True love, true love. Penzi la kweli, penzi la kweli. True love, true love. Penzi la kweli, penzi la kweli.